Wazuri, ilikuwa la kueleweka, lenye ushindani, lakini Kibwana Shomari ndio mshindi kwa hili pambano.
Aha.
Hakuna cha kusema pointi 8-8 eti zimetokea.
Ndio.
Hakuna. Dennis Nkane ameshuka chini. Kibwana Shomari ameshuka chini.
Ah.
Umenielewa?
Ndio.
Dennis Nkane ili game, ili pambano amepoteza.
Ndio.
Umenielewa? Kile kitambaa kijarushwa kwa makusudi, kimerushwa kwa sababu ya kumuokoa Dennis Nkane.
Sawa sawa. Alikuwa ashakubali.
Ameshakubali mapema. Mapema tu. Karushiwa panchi tatu tu za maana.
Eh.
Kashuka chini. Zaidi ya kukumbatia Dennis Nkane umemwona wapi?
Hamna.
Umenielewa?
Eh.
Kwa Dennis Nkane mimi nawaambia amepigwa ile pambano.
Eh.
Kapendelewa kupewa sare.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu labda mtoto wa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini kiuhalisia mtoto wa Morogoro, Kibwana Shomari kampasua mapema.
Kampasua. Sawa.
Yes.
Sawa, tuachane na leo walivyopambana kwenye ulingo hapa. Turudi uwanjani wakati mpira wa miguu. Unaonaje Yanga msimu ujao? Wewe kama shabiki.
Yanga bingwa.
Mapema yote hii?
Yanga bingwa.
Mtani anasajili kule lakini.
Hajawahi sajili Simba nawaambieni.
Hajawahi sajili vipi wakati?
Hajawahi sajili.
Eh.
Sasa hivi Simba kawa fisi wa Bongo.
Fisi wa Bongo?
Simba kawa fisi wa Bongo.
Kivipi, unamaanisha nini fisi?
Nasubiri wenzia wote amemaliza usajili.
Eh.
Yeah, ameenda kuokota nini wanaita mzoga.
Mizoga.
Eh.
Kwa hiyo wachezaji aliokota sijui kina Deruki, sijui kina Kante, wote ni mizoga.
Hakuna mchezaji aliyetoa pesa pale.
Acha bana.
Hakuna mchezaji aliyetoa pesa.
Kwa hiyo ni kwa mkopo.
Nasubiria kwamba wenzie wameona nafasi zimejaa.
Eh. Ndio.
Wala hawana nafasi kwenye klabu yao.
Ndio.
Ndio akasema wewe chukua na wewe watumie.
Ah.
Umeelewa?
Ndio.
Hakuna mchezaji wa kiwango pale.
Ndio.
Ndio maana naambieni Simba kawa fisi wa Bongo.
Eh.
Umenielewa?
Amesajili mizoga.
Kasajili kala mizoga.
Eh.
Umenielewa?
Eh.
Msimu ujao mimi nawaambieni kwenye ligi kuu.
Ah. Ah.
Timu isipopata alama tatu kwa Simba karogo.
Eh. Yaani kwamba Simba ume